Wale wamepoteza maisha, mmoja ni shemeji yangu na mmoja ni kijana wa shemeji yangu. Habari tulizipata jana usiku mwendo wa saa 4 hapa Kilifi, kupigiwa simu na shemeji yangu mdogo na kwamba kuna hiyo ajali imefanyika na Edgar ameaga.
Ni OCPD wa Kilifi North. Ningetaka kumjulisha kuhusiana na accident ama ajali ya barabara ambayo ilitokea jana usiku mwendo wa saa 4 eneo la Mkoroshoni, mahali kunaitwa Kwa Zuri, barabara ya Mombasa kuelekea Malindi. Ile kitu ilifanyika ni kwamba kuna trailer moja ilikuwa inaelekea from pande ya Kilifi ikielekea Malindi. Alafu pia kukakuwa na Tuktuk ambayo ilikuwa imebeba watu sita ambayo ilikuwa overloaded. Wakati mtu wa Tuktuk alijaribu ku overtake, alimisjudge, ndio akaweza kugongana head on na Canter ilikuwa inakuja. Pale on the spot tulipoteza watu wawili, ambaye mmoja alikuwa ni hiyo driver wa Tuktuk. Alafu hao wengine wanne wakachukuliwa, but kufika hospitali pia mmoja akakuwa amepoteza maisha yake. So far tuko na watu watatu ambao wako admitted hapa Kilifi General Hospital na wanaendelea na matibabu. Tuktuk na hiyo Canter ambayo ilifanya ajali ziliweza kuvutwa na ziko station ndio tusaidie uchunguzi.
Wampata ajali wale madereva walikuwa ni waaminifu, ni watu walikuwa waadilifu kazini, lakini ijapokuwa wajua, ukiwa na Tuktuk, haya magari makubwa huwa hawana heshima. Unapata wakati mwingine anaweza akakutetea, lakini basi unapata akupishi kabisa. Basi ndio hii imetokea, sababu ilikuwa ni mwanya kidogo ambayo lori ingempisha kidogo, angeokoa hawa maisha yao, lakini basi kwa vile lori anaona basi ana uwezo na ni nafasi yake, basi akawacha ikawa head on. Lakini magari makubwa nao watu waangalie.